Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 Media, kumekucha na makucha yake. Hii leo tumemtembelea Bibi Hindu nyumbani kwake hapa, bibi maarufu, bibi yetu ambaye toka tukiwa wadogo tulikuwa tukimfuatilia katika sanaa mbalimbali, ikiwa tamthilia enzi zile, lakini pia na baadhi ya filamu kadha wa kadha ambazo amefanikiwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia usisahau Bibi Hindu ni moja kati ya wanachama wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, lakini pia ni shabiki kindakindaki haswa. Ukizungumzia kati ya wale mashabiki na wanachama ambao wanashabikia timu yao haswa, basi huwezi kumsahau Bibi Hindu, na moja kwa moja tupo naye hapa.
La kuzungumza kwangu mimi ni kukaa mahala pamoja, tuweke vichwa vyetu pamoja, tutizame kitu gani kilichotufanyia hivi au nini kilitokea mpaka tukarudi hivi. Lakini sisubutu hata siku moja kurudi nyuma, hata mara moja, eti kwa sababu akinasikia sijui tano tano, najua tano yajenga nchi, ndio ikaja CCM tano, tano yajenga nchi, eh? Ndio maana nikakaa kitako na washangaa sana watu wenye kushangaa kitu kama hicho, lakini mimi sishangai kwa sababu sio jambo la kwanza kunikuta. Tano nilishafungwa na Yanga, nakaja nikamrudishia zake nikampa sita, ikaja Mfulila hapa ikanifanyia makubwa mbele ya rais kule Zambia, tukarudisha mambo bam bam, tukarudi zetu hapa. Na mtu kwao, mtu yote unamwendea kwao lazima atajitapa. Unaweza kuambiwa kanyaga hapa, kumbe pale chini kuna shimo, we hujui, eh? Lakini nami nitamsubiri atakapokuja kwetu. Ila ninachosema kitu kimoja, wachezaji wangu wasivunjike moyo, na kupotea njia ndio mwanzo wa kufika safari, eh? Ukipotea njia jua umefika safari, utafika. Lakini sio uende tu moja kwa moja na kujitapa na nini, mimi ndio tayari mimi nishafika, kiko wapi? Wengine washarudia njiani juzi, eh? Tena kwa mbigiri ndogo tu imemchoma mguuni na raba kavaa.
Kwa hiyo kwa upande wako matokeo ya kufungwa goli 5-0 na AS Vita Congo, wewe kwa upande wako hivyo ndivyo ulivyopokea?
Mimi nimepokea kiume, nimepokea ndio mchezo. Kitu cha kwanza nilikuwa nahurumia wanachama wenzangu, wapo waliokwenda zao kule, nyoyo zao zisiwe kama barafu iliyopata jua mara tu akayayuka. Tukatafuta kutengana, wakatafuta kutukana wachezaji, wakatafuta kuwatukana viongozi, wakatafuta kuwadharau, hata kocha asithaminike. Hichi kitu naambia wana Simba tupunguze miaka hii, tuoneshe mfano. Hakuna ruhusa kukaa kitako kocha fai sijui nani. Kuna watu sisi wanachama wenyewe wa Simba kinda kindaki wengine utamsikia yeye kamtoa yule bwana, unaona engeka fulani yule ndio anomcheza mwali, wewe utajuaje anamwambia mafundo gani? Au yule mwali yukoje, kashamuona pale kaharibu, atazidi kumweka ndani. Sisi tunashangilia gol, lakini hujui nini anachokitengeneza yeye pale. Anaona huyu sasa hivi kahumiwa, ngoja nimtie fulani. Tusiwe tukaa kitako tukaharibu mpira kwa maneno yetu na njaa zetu, eh? Wana Simba na wakanya jamani, najua mpo wengine wamo mtanchamba, najua mtasema mnojitia mnajua, kumbe hamjui. Anayejua kocha na viongozi wenyewe. Kama kocha mimi kunambiaga aondoke, inaniuma roho kupita kiasi. Nani anamgharamia kocha hata siku moja? Anamjua kocha anala wapi, analipwa nini, anakula nini? Wana Simba, tumezeni kala moto. Tusisituke maneno ya wapinzani wala ya wenzetu wala ya nini, ni kawaida. Wewe ukiniambia umechapwa, mimi nimechapwa tano, wewe bakora moja mbona ukusimama? Mbona ukusimama ukairudisha ukampiga na wewe yule? Mie tano kuzirudisha ngumi hatari. Manake nitakuwa siziwezi. Wewe ngumi moja tu ile, hata kofi ukunyanyua kidole. Lakini unakaa unanieleza maneno sio kwa maana, wasituchanganye.
AS Vita watakuja hapa, labda mnaahidi nini kama kule mmeshafungwa goli 5, hapa mnawaahidi kitu gani wa Tanzania?
Mimi na kawaida ya kuwa sijigambi kama mwenzangu, lakini ninafanya subira, watakavyokuja ndivyo nitavyofanya. Siwezi kutoa siri yangu nje. Siwezi. Hata mtu akae afanyeje achokonoe, tutakuja kuonana hapo atapokuja. Lakini ninachoomba hata timu zingine, wakati Simba inagombea kutengeneza nchi yetu, tusiwe wajinga ya kuizumia. Kesho kutwa kenda Yanga, ameenda Azam, kenda Mbao, kenda huyu mtoto wa kiume ana rijali nani anaitwa Stendi, eh? Basi lazima akichezea kombe hili tumsapoti sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu sio Vodacom au nini linakuja hapa. Huu ni utukufu mpaka wa nchi yetu, rais wetu atafurahi na mtu mwingine. Lakini utakuta sisi tunafanyiana mabaya. Ndio maana unakuta hapa hatuna timu ya taifa. Narudia leo mara ya pili, kutokana na nafsi zetu mbaya. Sisi wenyewe vilabu hivi tuna roho mbaya. Akenda Yanga Simba atatia mdomo. Akenda Simba mama mama ndio hata timu 15 zote zitalaumu na zitasema.
Sasa Simba wanaenda kukutana na Waarabu mwezi wa pili, Al Ahly ya Misri.
Naam.
Unazungumziaje mchezo huo?
Mimi nauzungumzia utakuwa mchezo mzuri. Mchezo wenye radha, na inshallah naomba Simba itajipanga. Mengi sisemi, lakini utaona. Utajua kwa sababu sio wageni wa mambo haya. Lakini huyu mwenye kunisema mie, afadhali mie huwa nalima hata eka 2, yeye hata robo heka hajalima. Unasema nini sasa? Mie najulikana kote huko. Sasa wewe
Kwa hiyo unatuambia kwamba utawafunga Waarabu.
inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mie sijigambi kama mwenzangu alikushafika. Naambiwa uliona kuna nani? Ligi ndio kwanza mtu ana 52, ana 56. Unaona? Mie tayari, mie mingwa na nini? Nadhani hao watu kama wanasikia watanisikia. Niliwaambia ligi haijesha na hujafika. Haya. Mwimbo wa Morogoro Jazz. Mtoto mdogo tu kijogoo cha shamba. Kimeweka mjini. Au sio? Basi.
Stand, unamaanisha Stand United.
Ndiyo.
Unazungumziaje sasa huo mchezo wa Yanga na Stand ambao ndio wamepoteza? Wewe unazungumziaje kama shabiki wa soka?
Mie kama shabiki ninaona kitu sawa tu. Kwa sababu ndio kawa yetu, sasa hatupeani pole. Hatupeani pole. Tungekuwa tunapeana pole ningewaambia pole, lakini nikiwapa pole nawapa pole ya kinafiki. Wao wamechezea kule. Kibao kimoja unakwenda zimia. Unakutwa na kashfa mbaya stendi ndani ya laiki ya watu, ya umati. Sio vizuri.
Tunaona kwamba Simba sasa wanaenda kucheza mchezo wa SportPesa. Kesho wanacheza na AFC Leopards.
Kubali.
Unazungumziaje Simba dhidi ya AFC Leopards hapo kesho?
Kila mwenye kwenda kisimani kafata maji. Sasa yule atakayewahi kutoa utandabuyu atateka maji mazuri, ukija mwisho utakula tope. Na kauli yangu hii kila siku nakwambia, mimi wasiahidi, mimi mtu wa vitendo, sio maneno. Mimi mtu wa vitendo tu. Lakini hakuna nguzo yangu kubwa, namwamini Allah Karim. Mwenyezi Mungu ndo mtendaji, na viongozi imara wanajua soka na wachezaji hodari. Sasa sisemi ndio kesho mimi nani namfanyia hivi, hapana. Kwa sababu ninajua kuna watu wengi sana washasimama kumsaidia huyo anokuja kesho.
Wakina nani hao?
Wengi tu mimi nawajua.
Ina maana wapinzani wako.
Wao wakaribishaji wao ni wageni. Wakifanya wao sio mwaro, ila tukifanya sisi, oh, uzalendo umewashinda. Mimi kwanza sio Simba. Mimi Msandaland. Nimezaliwa mule ndani. Baba yangu anatoka na mama yangu nakwenda pale, anazaliwa naikuta rangi nyekundu. Nanyishwa maji kwenye kitungi kidogo kilikuwa kinakaa Kongo na mchikichi mkono wa kulia. Kuna nyumba iliyojengwa. Pembeni kulikuwa na kitungi. Mkitoka pale je skuli au mnatembea, huyo huyo mkamate mpeleke pale. Haya, kunywa maji. Wewe usiwe na shoga zako wengine Yanga au kwa hapa maji tukaiba watoto wa watu. Sasa kile kitungi huwa kinaniumiza sana ndani ya roho. Kitungi kile kilikuwa na maji gani yale? Nadhani wazee waliobakia watakuwa wanakumbuka kile kitungi. Mimi sikisahau mpaka leo. Mimi damu mzaliwa, sikumfata mchumba, sikufata mchaka mchaka, sikuwa na akili yangu nikasema naipenda Simba luxury. Natengwa ndani ya Simba, nasimama dede ndani ya Sunderland, naamka najikuta mimi niko mule ndani. Sasa nina uchungu sana na mtu haniadai. Nina shida ya fedha kupita kiasi. Hii nakuarifiamini, wallahi wallahi, labda nsijue, niletee hata milioni 10. Abadani sintobadili leare kwa rupia.
Huwezi kuama Simba
Hata mara moja.
hata uletewe gari.
Hata gari, mimi sikuzaliwa na gari. Nikuta baskeli tu. Kwa hiyo haitonibabaisha gari. Madhali na kiapo nimekula pale, sintoihujumu Simba mpaka ninakwenda akhera siku yangu ya mwisho.